A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Karibu sana ndugu yangu katika mwendelezo wa darasa zetu, kwa darasa huru katika chaneli hii huru kabisa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Popote pale unaponitizama ndugu yangu, leo tutazungumzia kuhusiana na jambo hili kubwa sana, hususan katika upande wa kina mama au mama zetu, dada zetu hivyo. Kwa hivyo leo kichwa cha habari cha somo kinasema, je, unachelewa kujifungua ujauzito na siku zimekwisha? Kuna mtu ambaye unakuta kwamba huyu ni Allah akamjalia, mashallah, amepata ujauzito vizuri, miezi yake ile ambayo inajulikana kwa kawaida imefika, unaona, lakini kujifungua unakuta kwamba kidogo kuna changamoto. Mwingine kwa sababu mtoto anakuja kwa neema za Mwenyezi Mungu, lakini vile Allah mwenyewe anavyotaka aje na muda ambao Mungu anataka yeye aweze kuja mgeni huyo duniani hapa katika ulimwengu wake wa pili. Sasa basi, kuna mwingine unakuta kwamba anapata changamoto, zile siku zimefika, unaona uchungu unakuja, lakini maumivu na kasi, lakini pengine kuna mambo mengine ambayo yanaingiliana kati, ima hasadi za watu au kishaitani au vitu vingine vile. Basi utafanya haya kama itakuwa ni sababu ya watu au vijicho, manake kuna inawezekana ikawa ni vijicho vya kibinadamu au vijicho vya kishaitani pia, yote yanawezekana. Sasa wewe unapata shida, utajisaidia vipi au itakuwaje? Mwingine anaenda mpaka miezi 10, mwingine mpaka 11, mwingine mpaka hata mwaka na zaidi, lakini bado yeye yuko katika mazingira ambayo ni ya shida. Kina mama zetu wanajua uchungu wa haya mambo, na ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine anahangaika, anapata tafshi, wakati mwingine anakuwa ni mwenye kuwa katika hali ambayo hiyo ni mashakil. Kwa hiyo je, utafanyaje na utajisaidia vipi? Basi naomba shikana na mimi katika hili. Ima wewe pengine inawezekana ni mke wako au mama yako au ni mtu wako wa karibu pia na hiyo changamoto kama hiyo mathalani. Sasa utaweza kumsaidia katika namna hii ambayo utakayoielezea hivi sasa. Utafanyaje? Katika Qur'ani kuna sura moja hiyo inaitwa Surati Maryam. Surati Maryam ndio sura ambayo ina kisa cha mama Maryam mnata Imran. Sasa huyu Bi Maryam Allah alimpa ujauzito. Manake Allah alimsababishia kwa kutumia nguvu yake Allah apate ujauzito. Allah alimsababishia kwa nguvu yake na rehema zake na utukufu wake, unaona akapata ujauzito. Mwenyezi Mungu alimpulizia maana yake kwa kupitia malaika na rehema zake, kama alivyosema fanafakhna fihi min ruhina, tukampulizia roho yetu sisi. Kwa hiyo Allah alimpulizia roho, alikuwa hana mume Bi Maryam ambaye labda aliweza kumpa ujauzito, lakini wakati wa kujifungua ndio anayekaribia sasa kujifungua, ilikuwaje? Alijifungua pia kwa miujiza yake Rabbul Izza, Allah tabaraka wa taala. Na miujiza ile na historia ile iko ndani ya Qur'ani katika sura hii ambayo ndio sura tunayoielezea leo katika jambo hili, Surati Maryam. Kwa hiyo wewe ambaye umesumbuka na hilo jambo, na hii inaitwa mujarabu. Mujarabu ni kitu ambacho kimefanyiwa kazi sana, ni kitu ambacho kimejaribiwa, kwa maana sio kimefanyiwa kimefanyiwa kazi baada ya kufanyiwa kazi ala kulli hali. Na ukimpelekea mtu wale ambao wanaofanya njia za kisheria, basi huwa wanatumia njia hii, atasomewa Surati Maryam. Sasa utaichukua Surati Maryam, Surati Maryam utaisoma, itasoma Surati Maryam hata katika maji tu. Alitujia mwanamke mmoja sisi, lakini yule mwanamke alienda hospitali. Baada ya kwenda hospitalini kupimwa ndani, akakutwa kwamba mtoto yule utumbo wake, kwanza alichelewa, siku zimepita sana, lakini utumbo wa yule mama, mwanamama umejiviringisha katika nini, maana katika mguu wa ule mtoto kule ndani. Mtoto kashageuka kila kitu na nini, lakini sasa kuna tafshi, yani kuna shida ambayo ipo, ai uchungu kila kitu na njia zimefunguka. Kujifungua ndio maana yake ni kwamba ule mtoto inashindikana, kumbe kule ndani utumbo wake kumpima, ikakutwa kwamba utumbo wake umejiviringisha katika mguu wa ule mtoto. Sasa maana yake hapo itakiwa ajifungue kwa operation. Lakini Kwa uwezo wa Allah, kwa sababu hivi vitu sisi maana yake ni kwamba hatuna shaka navyo. Tulimwambia, tulimchelewesha ule. Uliambiwa muda gani? Nimepewa siku 15 tu niende nikafanyiwe upasuaji. Kama hapa njiani patakuwa kama kujitokea tafchi kubwa, basi maana yake ni kwamba niende nikafanyiwe upasuaji. Sisi tukamwambia sasa hapa hamna kufanyiwa upasuaji, kwa idhini ya Allah hii jambo litakaa vizuri. Hiki ninachokupa ndio kitu ambacho tulikifanyia kazi sisi wenyewe. Nakupa hii, ziko nyingi, nakupa hii kwa sababu ilikuwa ni kesi na ni jambo kubwa sana, lakini kwa uwezo wa Rabbu lilikaa vizuri. Kwa hivyo baada ya hapo tulimpa hii njia na tulimsomea tu katika maji tu ala kuli hali, na alikuwa hospitalini, tukapeleka yale maji, yani akapelekewa maji na huyo aliyekuja kumsimamizi wake. Basi kwa idhini ya Allah akaenda akatumia. Mbona wepesi ulifanyika pale? Fa inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusra. Wepesi ulifanyika baada ya kunywa yale maji, yani alihesabika masaa 7 tu, masaa 7. Baada ya pale, ala kuli hali Allah alimkunjulia na vifungo na yale ule utumbo uliachia akaweza. Sasa utachukua hii surati Maryam utaisomea katika maji, lakini hayo maji chukua kitu kimoja kinaitwa Shajaratu Maryam. Kuna kitu kinaitwa Shajaratu Maryam, utakiweka katika maji. Ukishakiweka katika maji hicho kitu Shajaratu Maryam, utasoma yale maji, utayasomea yale maji surati Maryam na ule mti ukiwa ndani ya yale maji. Biidhnillahi alkarim, kwa maajabu yake Mwenyezi Mungu, ile Shajaratu Maryam utaona ikifunguka yenyewe, maana yake waga imejikunja. Ala kulli hali, sasa mpatie huyo mwanamama ambaye kuna uzito katika kujifungua kwake, ima kwa hasadi au kwa vyovyote vile, kubakia tu rehema za Allah atajifungua. Na kama yuko katika hali ambayo ni ya hatari au hali ambayo ni ya kupelekea katika uchungu, basi mpe masaa tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda wote litakapotokea basi kuwe na msaidizi pembezoni mwake, ili litakapotokea la kutokea, maana yake huyo kwa uwezo wa Allah anakuwa ni mwenye kujifungua. Hata wale ambao wameendekeza sana masala ya operation, dada zetu sasa hivi wanapenda sana kutumia hizo njia, sio nzuri sana kwa sababu baadaye kuna madhara. Ala kuli hali, nafikiri njia hiyo itakuwa kwako umeielewa, na kama hujaelewa vizuri piga simu ili uweze kueleweshwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.